Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ninayo furaha tena kukusalimu katika jina la Yesu Kristo usiku wa leo. Ninapenda kukukaribisha katika kipindi hiki cha habari njema. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwa sababu kinakuja wakati tunapoenda kupumzika. Na hii ni furaha kwa sababu Bwana ametupa neema ya kuwa na shughuli zetu kutwa nzima ya leo. Tumeenda kule na kule, lakini kwa neema ya Mungu ameturudisha salama. Yamkini huko nyumbani ndio najiandaa kwenda kupumzika. Basi hebu tutumie hii saa moja kusikiliza neno la Mungu. Na usiku wa leo naomba tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 6 na mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Nasoma katika jina la Yesu. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Naomba nirudie mstari wa pili. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana usiku wa leo wa Jumanne. Asante kutulinda kutwa nzima. Asante kutupa neema ya kwenda kule na kule. Labda wengine walisafiri, wametoka safari za mbali, lakini kwa neema yako umewalinda. Mwingine alikuwa na shughuli ile na ile, mwingine amepita kwenye mapito ya aina ile na ile, mengine ni magumu, lakini wote usiku wa leo umewapa neema ya kuangalia chombo hiki cha Sibuka TV. Bwana, sema nao sasa, nitumie mjoli wako kama itakavyokupendeza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendo wangu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, labda ni mara yako ya kwanza kuniona au kusikiliza kipindi hiki kupitia Sibuka TV. Nataka nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Mchungaji Joshua B. Wawa, ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja Migombani, kanisa la EAGT Sengerema. Lakini kwa neema ya Mungu kwa sasa ninamsaidia askofu wetu mkuu Dr. Brown Abel Mwakipesile kuliongoza kanisa la Mungu, kanisa la EAGT. Kwa hiyo karibu sana ushirikiane pamoja nami kupitia neno hili ambalo nimelisoma. Neno hili tumelisoma ni maneno ambayo Musa alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli, anawaandikia kama kumbukumbu juu ya maagizo ambayo Bwana aliwapa wana wa Israeli katika ule mlima wa Sinai. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kusema kweli kinatunza kumbukumbu ya amri, sheria na maagizo yote ambayo Mungu alimpa Musa katika mlima wa Sinai ili kusudi awaletee wana wa Israeli na waweze kuyatenda hayo maagizo au hizo amri. Na lengo kubwa ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli, kama tungesoma mahala pengine, wakati Mungu anampa Musa hizi sheria, ukichunguza au ukisoma maandiko, ilikuwa imepita miezi 3 tangu wametoka Misri wanaelekea Kanaani. Sasa Mungu anawapa maelekezo muhimu, Anawapa mwongozo wa namna gani waishi, na nia kubwa ambayo Mungu alifanya kumpa Musa hizo amri 10 na kanuni na maelekezo mengine mengi ilikuwa ni kwamba hawa watu wapate kumcha Mungu. Ndio maana ule mstari wa pili katika hii sura ya 6 Kumbukumbu la Torati anasema, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi kwamba Mungu baada ya kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, sasa wamevuka bahari ya Shamu, wameenda ni miezi mitatu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni miezi mitatu sasa. Maneno hayo tunayapata kwenye kitabu cha Kutoka. Maana sio kasema labda ninazusha tu. Ngoja nikuonyeshe. Nikuonyeshe katika Kutoka 13, maana ndio mahala ambapo Mungu alisema na Musa kumwambia panda huku juu, naye akapanda akapokea hizo amri na sheria na kanuni na maagizo yote ili wana wa Israeli wafanye. Na lengo kubwa ni kwamba Mungu alitaka kuambia kwamba wanangu, nimewatoa katika utumwa mbaya kule Misri. Sasa ninataka ninyi muwe taifa langu hasa. Nataka ninyi muniche. Nataka ninyi muwe marafiki zangu. Sasa Mungu akatoa mwongozo. Na nataka nikuambie mpendo wangu unaponisikiliza wakati huu, siku zote Mungu anapokutana na mtu, anapomwokoa kutoka dhambini, anapomwokoa kutoka ufalme wa giza, ili Mungu atembee na huyo mtu ana mwongozo. Hutoa mwongozo, hutoa maelekezo. Ndiyo maana ni muhimu sana hata sisi watumishi wa Mungu tunapofanya mikutano ya Injili kuwafanya watu waokoke. Wanapookoka hatupaswi kuwaacha, lazima tuwaelekeze ya wapasayo. Na huo mfumo tunaupata, au huo utaratibu tunaupata kwa Mungu wetu. Kwa hiyo nikusomee katika Kutoka mlango wa 19. Biblia inasema hivi: mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Meona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa ni mwanzo tu. Kama ungeendelea kusoma pale, Musa alipanda, alikaa kule siku 40 mchana na usiku, hali hanywi, mpaka akazikuta hizo sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Kumbukumbu la Torati sasa anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizo ziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzishika katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Lengo, upate kumcha Bwana Mungu wako, kuzishika amri zake na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo nataka nikuletee somo nalosema kumcha Bwana na faida zake. Maana ndio kusudi Mungu alipowaokoa wana wa Israeli, anawachukua sasa kuelekea Kanaani, akaona awape mwongozo, awape zile sheria, zile amri 10 na kadhalika. Lengo kubwa wana wa Israeli wapate kumcha Bwana, na ili kusudi siku zao ziongezwe na siku za wanao pia ziongezwe. Lakini pia hayo maagizo aliyokuwa amewapa, anasema upate kumcha Bwana Mungu wako, kuzishika amri zake na sheria nazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Kwa ulikuwa ni mwongozo wa Mungu aliowapa wana wa Israeli. Anawaambia upate wewe na mwanao na mwana na mwanao, upate kumcha Mungu, na kwa kumcha Mungu siku zako zipate kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo Mungu aliwapa maelekezo hao wana wa Israeli, alitaka wamche. Na hili lengo ni tangu mwanzo, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, na baadaye wanadamu tukaumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Lengo la Mungu kutuumba mimi na wewe ilikuwa ni kwamba tupate kumcha, tupate kuwa watu wake hasa, siku zetu zipate kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiku wa leo somo letu ni kumcha Bwana na faida zake. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, tangu Agano la Kale mpaka mwisho, kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kwako na kwangu ni kumcha yeye. Tumcheje? Neno la Mungu linatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikuonyeshe ukweli huu katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri naye anazungumza, ni kama anatoa hitimisho la wajibu wa mtu, wa mwanadamu. Katika ule Mhubiri 12 na ule mistari miwili ya mwisho, ndio kilio cha Mungu, kumcha yeye, kumcha yeye, tena kumcha katika roho na kweli. Anasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo kilio cha Mungu kwa mwanadamu kumcha ni cha tangu mwanzo wa ulimwengu na hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Nikurudishe kidogo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 10. Kilio cha Mungu ni hicho. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 10 mstari ule wa 20 na wa 21. Na ni kilio hicho hicho. Biblia inasema mche Bwana, ule mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati 10:20 na 21. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Kwa nini? Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Bado rai ni ile ile, mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lako, maana yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha. Anawaambia wana wa Israeli, ulioyaona kwa macho yako. Hiyo ndio rai ya Mungu. Hata wewe mpendwa msikilizaji, unaponisikiliza usiku wa leo, Mungu kukuokoa wewe au Mungu kukuweka duniani, anataka umche yeye. Anataka utembee katika njia yake. Haleluya. Ndio kusudi kubwa. Mimi na wewe hatujaumbwa na Mungu ili tutende mambo yasiyompendeza yeye. Yeye anataka tumche. Nilikuwa nasoma hata katika waraka wa kwanza wa Petro. Petro kama mchungaji aliyeachiwa kanisa la kwanza na Kristo, wakati Kristo anapaa, Petro akaambiwa, Petro, Simoni wa Yona, wanipenda? Mara tatu. Naye katika waraka wake wa kwanza anawaandikia watu, moja ya mambo makuu manne aliyoyasema, mojawapo ni tupate kumcha Mungu. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2. Kuna mambo makubwa manne anayoyasema. Mojawapo ni kwamba anasema mcheni Mungu. Anasema hivyo, mcheni Mungu, katika mambo makuu manne. Katika waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa 2, mstari wa 17 anasema hivi, waheshimuni watu wote. Alikuwa analiambia kanisa la Mungu, waheshimuni watu wote. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wapendeni ndugu. Ni kama mausia, wapendeni ndugu. Jambo la tatu anasema mcheni Mungu. Na jambo la nne anasema mpeni heshima mfalme. Kama ningekuwa nasema mimi, ningesema jambo la kwanza mcheni Mungu. Jambo la pili mpeni heshima mfalme. Jambo la tatu wapendeni ndugu. Na jambo la nne waheshimuni watu wote. Kwa hiyo jambo la kumcha Mungu ni kitu muhimu sana, au ni jambo muhimu sana ambalo Mungu amekuwa akilisema kwa wanadamu katika vipindi vyote tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza somo hili la kumcha Bwana na faida zake, nataka niseme mambo makubwa manne ambayo ili mtu amche Mungu anapaswa ayaangalie. Jambo la kwanza, huwezi kumcha Mungu aliye hai usipomwelewa ye ni Mungu wa namna gani. Hata kama unataka kufanya ushirika na mtu, huwezi kufanya ushirika naye usipomjua sawa sawa. Huwezi kufanya ushirika na mtu ambaye humjui, lazima umuelewe akiwa jambazi vipi. Haya, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni baba, ni mama, unaanza kuwa na uhusiano na mtu ambaye hujamfahamu bado. Lazima umuelewe. Na sisi kama watumishi wa Mungu, ni lazima tukitaka tumche Mungu, jambo la kwanza lazima tumwelewe Mungu ni Mungu wa namna gani. Kwa lugha nyingine, lazima tutambue utakatifu wake. Lazima tutambue utakatifu wake. Yeye anasema mimi ni Mungu mtakatifu. Kama tukisoma kitabu cha Walawi ile sura ya 11 mstari wa 44 mpaka wa 45, Mungu anajipambanua kwamba ni Mungu wa namna gani. Ni Mungu ambaye yuko tofauti na miungu mingine. Anasema yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Na anasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo ukitaka kumcha Mungu, hilo jambo la kwanza, elewa unamcha Mungu aliye mtakatifu. Na ili muwe na ushirika naye, lazima na wewe uwe mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu la kuangalia au la kujifunza. Ukitaka umche Mungu vizuri kama anavyotaka, elewa, fahamu ya kwamba unamcha Mungu ambaye ni mtakatifu. Unamcha Mungu ambaye kwake hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikusomee waraka huu wa Petro mlango wa kwanza. Waraka huu wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza anazungumza juu ya tabia ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Hey, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa nini? Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo ukitaka kumcha Mungu, jambo la kwanza, elewa utakatifu wa Mungu. Elewa ya kuwa Mungu ni mtakatifu. Kama kuna kitu wanadamu tangu Adam mpaka sasa wanapishana na Mungu, ni pale wanapomwendea Mungu wakiwa ni wenye dhambi. Mungu hafurahii ibada za jinsi hiyo, hazifurahii uchaji wa jinsi hiyo, haufurahii. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukitaka kumcha Mungu, elewa ya kwamba Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu anayetisha, matendo yake ni makuu, si Mungu wa kawaida. Ndio maana kama ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, niliposoma kule mlango wa 19, Mungu alipoanza kusema na Musa pale katika mlima wa Sinai na anamwambia panda huku, Biblia inasema moshi uliwaka moto, mlima uliwaka moto, moshi ulitoka, ngurumo zilipiga, sauti ya Mungu ikatoka. Wana wa Israeli wakaogopa, wakamwambia Musa, nenda we mwenyewe, nenda ukasikilize yote atakayokuambia Mungu, alafu yote atakayokuambia Mungu utatuletea sisi, na sisi tutayasikia yote na kuyatenda yote atakayokuamuru Mungu. Walitishika, waliogopa kumsogelea, maana Mungu ni Mungu wa kutisha, matendo yake ni makuu. Ngoja nikusomee kidogo katika Zaburi 33, utaona jinsi Mungu anavyotisha. Zaburi 33, Zaburi 33 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi: nchi yote na imogope Bwana, wote wakao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayetisha. Anasema nchi yote na imogope Bwana. Asingekuwa ana matendo makuu, asingesema maneno haya mwandishi wa kitabu hiki. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Mara pengine katika Zaburi hii, ngoja nikuonyeshe Zaburi 89 mstari wa 7. Mungu huogopwa, maanake ni wa kuheshimiwa. Kwa nini? Matendo yake ni ya kutisha. Mnaposoma Biblia, bahari ya Shamu iligawanyika, watu wakapita, na wana wa Misri walipojaribu, aliwakungutia wote mle majini, akawaua. Hilo tendo liliwatisha sana Waisraeli. Biblia inasema kama ungesoma Kutoka 14:30 na 31, Biblia inasema Israeli akaiona hiyo kazi kubwa aliyoifanya Mungu, maana waliona Wamisri wamelala ufuoni mwa bahari. Biblia inasema Israeli akamcha Mungu, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mungu ni ya kutisha. Ningeweza kukuletea habari za Yona. Wakati Yona anakimbia kwenda Tarshishi, Mungu amemwambia akahubiri kule Ninawi, yeye anakimbilia kwenda Tarshishi. Alipopanda ile merikebu, ile merikebu ilipata msukosuko. Walipokuwa wanahangaika na wakaona wapige kura, nani amesababisha huo mkosi? Baada ya kumkuta Yona amelala chini ya merikebu ana usingizi, walipomuuliza wewe ni nani? Katika kitabu cha Yona hiyo sura ya kwanza mstari wa 9, akasema mimi ni Mwebrania na mcha Mungu wa Ibrahim na Isaka. Biblia inasema wale watu waliogopa, wakatishika, wakataka kumtunza ili kusudi asiangamie, lakini bahari ikataka ikaendelea kuchafuka. Walipomuuliza, maana walijua yeye ndiye amesababisha. Baada ya kupiga kura, mnajua ya maandiko, Biblia inasema walipojaribu kurudi nyuma eti wasiendelee na safari, ndivyo hali ilivyoendelea kuchafuka. Wakamwomba Mungu msamaha kwamba Mungu usituhesabie hatia na huyu mtu. Biblia inasema Yona akawaambia, ili bahari itulie, nitupeni baharini. Bwana Yesu asifiwe. Walipokubali, walipomtupa Yona kwenye bahari, hapo hapo bahari ikatulia. Kwa hiyo matendo ya Mungu ni ya kutisha. Unapotaka kumwabudu Mungu, elewa unamwabudu Mungu huyo. Unaweza kukumbuka habari za Yesu Kristo walipovuka ng'ambo ya bahari kuelekea ng'ambo nyingine, yeye akiwa chini ya shetri. Ukisoma katika kitabu cha Marko ile sura ya 4 mstari wa 39 mpaka wa 40, Biblia inasema walipokuwa wanavuka katikati ya bahari, bahari ikachafuka, upepo, mawimbi. Wale watu wakaenda wakamwamsha Yesu, wakamwambia, je, Bwana unaona vyema sisi tuangamie? Biblia inasema Yesu akaamka akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Biblia inasema akaukemea upepo. Sasa nikuulize, upepo unasikia? Akaukemea upepo na akaiamuru bahari itulie. Vyote hivyo vikatulia. Biblia inasema upepo ukakoma na bahari ikatulia. Wale watu wakaogopa, wakasema huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na bahari vinamtii? Kwa hiyo tunapomcha Mungu aliye hai, tunapomwabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, lazima tujue ya kwamba tunamwabudu Mungu ambaye matendo yake yanatisha. Hilo ni jambo la pili ambalo unatakiwa ulielewe unapoenda kufanya ibada. Lazima uelewe ya kwamba Mungu si Mungu wa kawaida, ni Mungu mtakatifu, lakini matendo yake pia yanatisha. Ngoja nikusomee kidogo katika hiyo Marko, maana hayo maandiko mimi nilipokuwa nayasoma yamenifurahisha sana. Marko ile sura ya 4, kitabu cha Marko ile sura ya 4, kitabu cha Marko ile sura ya 4. Maneno haya yanatisha sana. Wacha nikusomee kuanzia ule mstari wa 35 hadi 41. Marko 4 35 hadi 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwamo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, sikiliza, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Biblia inasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Haleluya! Kwa hiyo ukitaka kumcha Mungu, elewa ni Mungu mtakatifu, lakini Mungu ambaye matendo yake yanatisha. Lakini jambo la tatu, ukitaka kumcha Mungu lazima uweke tumaini kwake. Huwezi ukamcha Mungu ambaye huna tumaini kwake. Lazima weke tumaini kwake, umtegemee, umwabudu yeye, umwamini yeye. Hebu tusome Zaburi 115. Zaburi 115 na mstari mmoja wa 11. Zaburi 115 na mstari wa 11. Haya ni mambo muhimu sana ambayo unatakiwa uyazingatie unaposema unamcha Mungu. Elewa ni Mungu wa namna gani. Yeye ni mtakatifu. Jambo la pili, matendo yake yanatisha. Unapomwendea Mungu, usimwendee kama mjomba, usimwendee kama shemeji, usiende kwa mazoea. Yeye ni Mungu ambaye matendo yake yanatisha. Biblia inasema alikausha maji ya bahari ya Shamu, alikausha mto wa Yordani Wana wa Israeli wakapita. Alimpiga Farao, mzaliwa wake wa kwanza. Nchi yote ya Misri ilikuwa na kilio. Mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu, mzaliwa wa mnyama, mzaliwa wa kila kitu katika Misri. Ni matendo ya kutisha. Sasa jambo la tatu, ukitaka kumcha Mungu lazima uweke tumaini kwake. Mstari wa 11 katika Zaburi 115 anasema, enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mchao Bwana, unaona, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Lazima uweke tumaini kwake. Mwandishi wa Mithali anasema ile Mithali 18:10 anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Kwa anatumaini. Na wewe ukitaka kumcha Mungu, elewa ni Mungu, amini, uweke tumaini kwake, ndio utamwabudu vizuri. Tunga Zaburi 121 anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo lazima, ili umche Mungu vizuri, lazima uweke tumaini kwake. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu hao wamtafutao. Hilo ni tumaini, kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko, lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu, huwapa mahitaji yao hao wamtafutao. Huwezi ukamcha Mungu ambaye humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7 anasema, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa anaweka tumaini. Tumaini lake aliko katika farasi wala aliko katika magari. Wakati ule anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Daudi anamwambia Goliath, wewe unanijia kwa mfumo na mkuki na upanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye umemtukana. Leo hii atakutia mikononi mwangu, na nyama yako itakuwa ni chakula cha ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kumcha Mungu ambaye huna tumaini kwake. Na jambo la nne katika kumcha Mungu, elewa ya kwamba Mungu ni mwenye haki na ya kwamba huadhibu wote wasiomcha. Lazima ulielewe hilo. Mungu ni mwenye haki na ya kwamba huwaadhibu wote, au atawaadhibu wote, atawahukumia adhabu wote wasiomcha katika roho na kweli. Hilo ni la muhimu sana, maana ukienda reja reja, kireja reja mbele za Bwana, hutaweza kumpa ibada inayotakiwa, hutaweza kuishi maisha yanayotakiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uelewe ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye hakubali uovu. Kwa hiyo kama unaenda kumwabudu, lazima ujihakikishe uko sawa. Haleluya. Wewe nikusomee Zaburi 76. Kuna maneno pale nimeyaogopa sana. Zaburi 76 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 76 mstari wa 7 na wa 8. Hilo ni jambo la muhimu la nne katika kumcha Mungu, lazima uliangalie. Biblia inasema, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, wewe ndiwe utishaye, naam wewe, naye ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira? Wewe ndiye utishaye, naam wewe, naye ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira? Mstari wa 8, toka mbinguni ulitangaza hukumu, Nchi iliogopa ikakaa kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nchi iliogopa ikakaa kimya. Mwandishi wa Waebrania anamzungumzia Mungu kwamba ni Mungu wa kutisha. Wewe nikusomea kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10. Mambo haya ni muhimu sana katika kumcha Mungu. Wakati mwingine si kama wanadamu tunafanya mambo ya ajabu. Tunapomcha Mungu hatuendi kama Mungu anavyotaka. Ni kwa sababu hatuelewi tumcheje Mungu. Mambo haya muhimu ni lazima uyaelewe unapoenda kumcha Mungu. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu mtakatifu. Kubali huo utakatifu wake. Jambo la pili, matendo yake yanatisha. Jambo la nne, amini la tatu, huwezi kumcha Mungu bila kuweka tumaini kwake. Ili umche vizuri lazima uwe ni mtu unayemtumaini Mungu, ni mtu unayemtegemea Mungu. Jambo la nne ni Mungu anayehukumu maovu, wenye maovu au watenda maovu. Mungu anawahukumu hata wahurumia. Katika Waebrania 10 tukianza kusoma, yani kuonyesha, tukianza kusoma Waebrania 10 tukianza kusoma mstari wa 29. Maonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema au Roho wa wokovu? Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wote. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunapoenda kumcha Mungu lazima tuelewe ya kwamba Mungu anahukumu wenye dhambi na hata wenye haki atahukumu kazi zao, ili awape ijara, ili awape taji, atahukumu pia kazi zao. Lakini unapokuwa sio mcha Mungu ndio balaa. Anasema ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo muhimu sana. Labda ni katika mambo haya manne ninapo yamaliza ili nikupe faida chache za kumcha Mungu. Nataka nisome waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro ule mlango wa 3 mstari wa 7 anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Hebu angalia namna ambavyo kumcha Mungu ni muhimu. Anasema lakini mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Utakumbuka katika Agano la Kale wale wanadamu ambao hawakumcha Mungu wakati wa Nuhu waliangamizwa, waligharikishwa. Sodoma na Gomora iliwashwa moto wa kiberiti ikawa majivu. Biblia inasema yani ilipinduliwa, manake iliwaka moto kiasi kwamba udongo wa chini ukaenda juu na ule uliokuwa juu ukaenda chini. Kwa hiyo lazima tuelewe Mungu ni Mungu wa jinsi hiyo. Alivyoadhibu tangu baba yetu Adamu akafukuzwa na mama yetu wakafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden kwa sababu ya uovu, kwa sababu hawakumcha Mungu sawa sawa. Maana yale maagizo ambayo Mungu alimwambia Adam, matunda yote ya miti waweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usiale.
Maana siku utakapokula utakufa, utakufa hakika. Adamu alipoacha kumcha Mungu katika kushika hayo maagizo, walifukuzwa. Kwa lazima tujue kwamba tunamcha Mungu ambaye haridhii dhambi, haridhii uasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kusema maneno haya, mambo muhimu ya kuangalia ili tupate kumcha Mungu, nataka nikuambie faida chache. Ziko nyingi ambazo ni tunazipata tunapokuwa tunamcha Mungu. Faida ya kwanza tunapokuwa tunamcha Mungu, faida ya kwanza anasema kule alipokuwa anawaambia, labda nirudie katika Kumbukumbu la Torati pale sura ya 6. Faida ya kwanza anasema hivi, na hii ndiyo sheria, mlango wa 6 Kumbukumbu la Torati, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake nazo kuamuru leo, nazo kuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao, siku zote za maisha yako. Tena siku zako ziongezwe, tena siku zako ziongezwe. Faida ya kwanza ya mimi na wewe tunapomcha Mungu ni kwamba siku zetu za kuishi hapa duniani zinaongezwa, lakini zaidi sana tutakaa na Bwana milele na milele. Kwa lugha rahisi, faida ya kwanza ya kumcha Mungu ni siku zetu kuongezwa hapa duniani. Kwa lugha nyingine tutakuwa na umri mkubwa, lakini pia tutakaa na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa tulielewe. Katika kitabu cha Mithali 10:27, Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Mithali 10:27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo mche Bwana ili siku zako zipate kuwa nyingi katika ulimwengu kabla Yesu hajarudi, ili uende kaburini ukiwa na umri mtimilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ungeangalia wale wanadamu wa kwanza, Adam aliishi miaka 930 tu, lakini yule aliyezaliwa na Henoko, Henoko mtu ambaye alitembea miaka 300 na Bwana, akaenda pamoja na Bwana, huyo mtoto wake alipomzaa Metusela, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mwenye haki, aliishi umri mkubwa kuliko watu wengine wote. Aliishi miaka 969. Metusela aliishi miaka 969. Kwa hiyo ni ushahidi ya kwamba ukimcha Mungu unaongezewa miaka. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu baada ya kupata matatizo mengi, mali yake ikaharibika, watoto wake wakafa wote, vijana 7 na mabinti 3 wote wakafa, mali ikafa. Lakini mwisho wa yote, hilo labda nilisome, nataka nikuonyeshe wema wa Mungu au faida ya kumcha Mungu. Tunaposema siku zinaongezwa, sio maneno. Kitabu cha Ayubu ule mlango wa mwisho kabisa, sura ya 42, nisome mstari wa 12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, Na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kerenihapuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Sasa sikiliza mstari wa 16. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140. Baada ya mambo hayo, yani jaribu limepita, Mungu, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mkamilifu katika kizazi chake, ni mtu aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Pia anasema kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Hii ni faida ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ya kwanza ya kumcha Mungu, siku zako zinaongezwa. Lakini faida ya pili, kadri unavyomcha Mungu, kadri unavyomcha Mungu unapokea utakaso. Katika Mithali 16, ngoja usikilize maneno haya. Mithali 16. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mithali 16, faida ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Faida nyingine ya pili, kadri unavyozidi kumcha Mungu unapokea utakaso katika maisha yako. Hebu tusome Mithali 16 mstari wa 6. Unapokea utakaso kadri unavyomcha Mungu. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Unaona? Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Unaona? Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kwa kadri unavyomcha Bwana, faida ya pili unayoipata, unapokea utakaso. Lakini faida nyingine ya tatu, Biblia inasema katika ile Zaburi 34 na mstari wa 7, Bwana malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo kwa kumcha Bwana unakuwa chini ya ulinzi wa Mungu, unaokolewa na mambo ya ajabu na mambo yasiyofaa. Hiyo ni faida nyingine ya tatu, kwamba unapomcha Mungu, unapokuwa mcha Mungu wa kweli, unapokuwa na mcha Mungu kwa kufuata vile vigezo vine nilivyovisema, ulinzi wa Mungu unakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikusomee tena katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 18. Anasema hivi: tazama jicho la Bwana liko kwao wamchao, wazingojeo fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Hii ni faida nyingine. Macho ya Bwana yanakuangalia. Nimesema unakuwa chini ya ulinzi wa Mungu, lakini sio kukuangalia tu. Anasema yeye huwahuisha wakati wa njaa. Maana yake kwa kumcha Mungu, Bwana atakulisha, Bwana atakutetea, atakupa chakula. Zaburi ile 37:25 anasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Anasema tazama, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mcha Mungu mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula, wala mzao wake akiomba chakula. Kwa hiyo ukiwa mcha Mungu, Bwana atakutetea, Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako, lakini Bwana atakulisha. Unaweza kukumbuka Elia.
Eliya alikuwa ni nabii mwenye haki, nabii aliyemcha Mungu bila masiara. Mungu alimlinda Eliya, alimlisha Eliya kwa kumtumia kunguru. Asubuhi anampelekea mkate na nyama, na jioni wanampelekea mkate na nyama. Bwana alimlinda, Bwana hakumpungukia. Hiyo ni faida ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini faida nyingine ya kumcha Mungu, Biblia inasema hapa mstari wa 19 katika hii Zaburi 33, yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Kwa hiyo ukiwa mcha Mungu, Bwana atakuokoa na mauti. Mauti za kutengenezwa, mauti ambazo sio mpango wa Mungu, Bwana atakuponya nazo. Mithali 11 mstari wa 8, kuna mstari wa ajabu sana pale. Mithali 11 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: mwenye haki, huwezi kuwa mwenye haki bila kumcha Mungu. Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye haki, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa hapa anasema Mithali 11:8, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu, na mtu mwovu ataingia badala yake. Kumbuka Danieli na wale waliomuinukia. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba, Bwana akamlinda. Alikuwa mcha Mungu wa kweli. Wale walio baada ya Danieli kutolewa kwenye tundu la simba akiwa mzima, wale wengine walipokamatwa, hata kabla hawajashuka chini ya lile tundu, waliliwa na simba. Hali kadhalika kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, watu waliomcha Mungu. Anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu huingia badala yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapoelekea kumaliza hili somo, nataka nikuambie katika Kutoka 23:25 maneno ya Mungu yanasema hivi. Musa aliwaambia wana wa Israeli, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, naye atakuondolea ugonjwa kati yako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunamcha Mungu, faida nyingine bila kujua, tunatembea karibu, unaingia hotelini na kula chakula, huwezi ukajua chakula hicho kimeandaliwaje. Unisamee, wakati mwingine tunaenda kununua nyama masokoni, buchani. Sio kwamba nasema vibaya, sina ushahidi, lakini siamini kama nyama zote zinazouzwa huko kwenye bucha zetu, ziwe za nguruwe, ziwe za ng'ombe, mbuzi, kwamba zote huwa ziko, yani zimetokana na wanyama walio hai wakiwa wazima. Mwingine ng'ombe mkubwa tu anaweza kuwa anaumwa, mfugaji anamtibu, baadaye anapoona anaelekea kufa anaweza kamuuza. Kwa watu wanaofanya biashara ya nyama wanamchukua wanamchinja. Sasa hebu niambie, ng'ombe huyo amekuwa kwenye matibabu, anadungwa dawa, labda masindano haya, ma antibiotics haya, anadundwa, alafu anachinjwa. Wewe unaenda sokoni unakuta imechinjwa pale, nyama iko pale, unachukua tena unasema mama, usiunge hiyo mboga hiyo, nitakula mchuzi. Sasa ukiwa sio mcha Mungu unaweza ukadhurika nayo madawa, lakini kwa neema ya Mungu ukiwa mcha Mungu, Mungu atakuepusha na hayo madhara. Ndio anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, na atakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni ahadi ya Mungu kwetu. Kutoka 23 mstari ule wa 25. Labda nisome tu kwa faida yako. Nisome kwa faida yako. Niko karibu kumaliza, lakini wacha niseme kwa faida yako. Kutoka 23:25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hii ni ahadi ya Bwana, ni faida nyingine ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko faida nyingine nyingi sana, lakini nataka nikuambie, kazana kumcha Mungu, tena mche katika roho na kweli. Nataka nimalize kwa kusomea andiko hili moja. Hizo faida nimetaja. Nimesema Mungu atakuongezea siku zako nyingi, unapokea utakaso, Lakini faida nyingine kubwa, Biblia inasema lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa kutupwa kule jehanamu pamoja na wote wasiomcha. Sisi ambao tumeokoka, faida nyingine ya kumcha Mungu si katika mambo haya ya hapa duniani, lakini tutaurithi uzima wa milele. Biblia inasema Mungu atafanya maskani pamoja na wanadamu. Hao wanadamu ni wale wanaomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimalizie neno hili katika Wakorinto wa pili ile sura ya 7 na mstari mmoja wa kwanza, ili kusudi nikakuombee. Wakorinto wa pili mlango wa 7 na mstari ule 1, kwamba tumcheje Bwana. Biblia inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu, Biblia inasema na tujitakase nafsi zetu na mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Mche Mungu ukiwa mtakatifu, usiishi maisha yasiyompendeza Mungu. Angalia mambo hayo manne unapoenda kumcha Mungu, kwamba ni mtakatifu, matendo yake ni makuu ya kutisha, lakini pia lazima uweke tumaini unapomcha yeye. Lakini pia lazima ujue yeye ni Mungu anayehukumu, hapendi dhambi, ana hasira juu ya watenda dhambi, hapendi dhambi, kwake hakuna dhambi. Na jua hizo faida. Ukimcha Mungu hutapata hasara. Ayubu alipokuwa anamcha Mungu, Shetani alimuuliza Mungu, je, Ayubu yu akucha bure? Wewe hukumlinda na kumzingira ukigo wako pande zote, yeye na nyumba yake na vitu vyake vyote na kazi ya mikono yake, je, hukuzibarikia? Na mali yake je, haikuongezeka? Nataka nikwambie, hata shetani anapokuwa anakuvuta kumfuata, anakuvuta kwa sababu anajua ukimcha Mungu pekee, Bwana atakulinda, Bwana atakutunza we na vitu vyako na kazi ya mikono yako Bwana atazibarikia, lakini pia mali yako itaongezeka, lakini mwisho wa yote utakaa na Bwana milele. Yeye shetani ataenda jehanamu pamoja na wote wasiomcha Mungu. Mpendo wangu, nataka nikuombee. Unamchaje Mungu katika maisha yako? Unamchaje Mungu katika maisha yako? Kuna faida katika kumcha Mungu. Labda ulikuwa umechoka katika kumcha Mungu. Naomba uamue leo na Bwana akusaidie uanze kumcha Bwana katika roho na kweli. Baba, katika jina la Yesu, nimesema maneno haya na ndugu aliyenisikiliza, mjalie kugeuka, aanze kukucha katika roho na kweli, achukue hatua ya kugeuka, awatafute wacha Mungu wako wa kweli mahala popote pale alipo, aokoke, aanze kukucha wewe katika roho na kweli. Maana mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa ule moto wa jehanamu pamoja na wote wasiokucha wewe. Mjalie akuche, akupende, akuishie wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, Mungu akubariki na kutakia usiku mwema. Tuonane baadaye au siku nyingine. Bye bye.